Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.
Mtazamaji wa Swahili Gospel TV, bila shaka ubuheri wa afya kabisa. Tupo katika kongamano la katika kanisa la Nuru ya Ulimwengu kwa Prophet Alpha Don. Na sasa nipo na mtumishi wa Mungu ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, atajitambulisha majina yake, anatokea wapi na atatuambia utumishi wake anatumikaje. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Majina yangu naitwa Ines Francis.
Unatumika kwenye uimbaji wa nyimbo za Injili na leo upo hapa katika kongamano kubwa sana kwa Prophet Alpha Don. Hebu tuambie siri ya wewe kutoka ulikotoka. Kwanza unatokea wapi?
Natokea Mwanza.
Unatokea Mwanza. Kutoka Mwanza hadi hapa ni mbali sana. Na imani kabisa una kitu ndani yako na ndio maana umetoka Mwanza hadi kufika hapa. Ni kipi kilichokutoa Mwanza hadi kufika Dar es Salaam Kibaha?
Amina. Kuna namna ambavyo Mungu anakuwa amekusudia majira, nyakati na kusudi la Mungu. Mimi ninaamini kusudi la Mungu mimi kuwepo hapa. Hilo kwanza. La pili, kuna namna ambavyo natamani Mungu afanye kwenye maisha yangu kupitia watumishi wake. Ndio maana pia niko hapa.
Uimbaji rasmi wewe umeanza mwaka gani?
Mimi nimeanza uimbaji tangu mtoto mdogo. Nimeanza zamani sana, tangu mtoto mdogo. Nimekuwa nikitumika kwenye Sunday school kama unafahamu. Nikaenda kwenye kwaya ya vijana, nikaenda kwenye kwaya ya wamama, lakini baada ya hapo nikaanza kujitafuta mwenyewe. Mpaka sasa nina zaidi ya albamu 3.
Najua katika kitu chochote kunakuwa kuna changamoto za hapa na pale. Pengine ni changamoto gani ambayo umewahi kutana nayo katika utumishi wako ukasema, "Hey, jamani, natamani hata kuachana nao kabisa"?
Unajua mimi nimeolewa, ni mke wa mtu Alafu tunapoanza step za kuanza kutoka ama kujulikana, kuna namna fulani unawekewa mipaka kama mke wa mtu, alafu familia, watoto na vitu kama hivyo. Kwa namna moja ama nyingine inaweza ikavunja moyo. Lakini namshukuru Mungu amenipa mwanaume mzuri sana ambaye ananielewa na anataka nifanye kazi ya Mungu na anataka nifike mbali pia. Yes.
Kwa maana hiyo nataka kutuambia mume wako anakusupport katika huduma yako.
Kabisa 100%.
Anakusupport kwa namna gani?
Pesa, kwenda studio kufanya video na hata kuwepo hapa pia ni yeye amefanya nifike.
Aisee, hongera sana.
Amina.
Maana kuna wanaume wengine wanawakataza kabisa wake zao kufanya huduma.
Yeah.
Na tutarajie kitu gani kutoka kwako kupitia kongamano hili?
Roho Mtakatifu anayetuwezesha kufanya mambo yote atafanya kupitia mimi, atanitumia kama chombo tu, atajidhihirisha katikati ya watu wake. Roho Mtakatifu atafanya.
Amina. Pengine kuna mwimbaji yoyote wa Injili mkubwa ambaye umewahi kufanya naye collaboration?
Bado ila niko kwenye process za mwisho kufanya na kazi na Ambwene Mwasongwe. Kuna mambo ambayo tunayaweka sawa mpaka sasa. Baada ya muda mfupi mtatuona.
Kwa nini Ambwene?
Nadhani Ambwene ana kitu ambacho mimi nacho. Yes. Ambwene ni ana utulivu.
Kitu gani hicho? Kitu gani?
Ambwene ana utulivu, alafu Ambwene ana Roho Mtakatifu ambaye katikati ya story unamuona Mungu ndani yake. Ndivyo uandishi wangu ama uimbaji wangu ndivyo ulivyo. So natarajia kufanya kazi naye, nafikiri itakuwa kitu kikubwa sana kwa neema ya Mungu.
Amen. Mtazamaji, kama ulivyomsikia dada hapa anasema anatamani kufanya kazi na Ambwene Mwasongwe kwa sababu ya utulivu, na nadhani wanaendana katika ufanyaji wao wa kazi katika utulivu. Lakini pia ukiambiwa leo hii hapa kwamba unitajie waimbaji watatu tu ambao unawakubali sana nchini Tanzania, utanitajia kina nani?
Tanzania nawapenda wote, lakini kuna Ambwene Mwasongwe. Yes, huyo wa kwanza. Ambwene nampenda sana, nampenda sana na alipo kwenye utulivu na hali fulani ya nampenda sana. Kwanza. Lakini wa pili Paul Clement. Yes. Watatu Jessica Honor.
Nani?
Jessica Honor.
Ndio. Umewataja waimbaji watatu au ambao ni wakubwa wakubwa. Hawa chipkizi sasa hizi wanakuja kwa kasi sana, au underground hawa. Hamna yeyote ambaye umemuona pengine unaweza kufanya naye kazi na mkaendana sawa?
Wako wengi na wanafanya vizuri sana. So, tuko wengi tunafanya vizuri sana na upcoming wengi ni wazuri. Ni wazuri sana. Ila tunatamani kuchanganya vitu, yani kuchanganya ladha. Yes, ukichukua mtu ambaye tayari ameshatoka na ambaye unajitafuta, mkichanganya kuna vitu fulani kinakuaga kikubwa. Yes. Wako wengi wanaotumiwa na Mungu, wako wengi sana. Ila mimi nawapenda hawa, wabaki kwanza hivyo.
Safi sana. Na pengine kwa siku hizi tatu ambazo kongamano inafanyika mahali hapa, pengine wewe na Alpha Don mmefahamianaje, na pengine yeye ndiye aliyekufanya uwepo hapa au kuna mtu mwingine alikuconnect na Alpha Don?
Mtumishi wa Mungu Prophet kwanza ni rafiki yangu. Rafiki yangu. Na alipotoka ndiko nilikotoka. Ananifahamu kwa namna moja ama nyingine. Kuna wakati tulishafanya kazi pamoja kama mwimbaji. Unajua kabla ya kuwa prophet alikuwa mwimbaji. Yes. Tumefanya kazi, tumetumika, tumezunguka huku na huku. So mimi kuwepo hapa ni kwa sababu yeye ananifahamu siku nyingi na akaniambia tu njoo tufanye kazi ya Mungu, na nikapata ruhusa pia ya kuja hapa. Nimekuja. Amina.
Na pengine ukiambiwa umzungumzie kidogo tu, mzungumzie kidogo tu Alpha Don.
Okay. Alpha Don, Prophet Alpha Don ni mtumishi wa Mungu.
Prophet.
Mtumishi wa Mungu kabisa, kwa sababu ninaweza kumzungumzia mtu kwa sababu nimetoka naye mbali. Nimeona tumekuwa jana mimi leo alivyoniona akasema umekuwa mtu mzima sasa. So ni mtu ambaye tunafahamiana. Nimemuona toka kule chini, tunakuwa kwenye misingi ya kimungu mpaka hapa nilipo. Kwa hiyo mimi kumuona kuwa prophet, yeye kuwa prophet au Mungu anamtumia kwa namna hii, sishangai. Kwa sababu najua kule chini alikotoka ni mtu aliyekuwa anampenda Mungu. Ni mtu aliyekuwa anampenda Mungu sana. Alikuwa mwimbaji lakini kuna namna fulani alikuwa anafanya ni tofauti kidogo. Sasa hivi ndio inanipa picha kwamba kumbe huyu alikuwa ana zaidi ya uimbaji. Naona. So ni mtumishi wa Mungu mzuri sana kabisa.
Na mtazamaji, nimekwambia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Sasa tunaomba tupate akapela kidogo tu ili watu waamini kwamba ni mwimbaji kweli. Wimbo wako wowote ule.
Amina. Yaani nitaimba wimbo mmoja. Hallelujah, Hosanna. Amen. Hallelujah, Hosanna. Amen. Hallelujah, Hosanna. Amen. Hallelujah, Hosanna. Amen. Twalitukuza jina lako. Amen. Ni mwana kondoo uliyechinjwa kwa ajili yetu. Hakuna kufananishwa nawe, hakuna kulinganishwa nawe. Mwana kondoo uliyechinjwa kwa ajili yetu. Imetosha.
Amen. Kumbe una voko kali kabisa namna hiyo. Amina. Nimebarikiwa sana na uimbaji wako.
Utukufu kwa Mungu. Yeye anayetufanya tuwe aweze yote haya.
Amen. Kwa mtu ambaye anatamani kufanya kazi na wewe anakupataje?
Mtu anayetamani kufanya kazi ya mimi nipo. Mimi ni mtumishi nisiyekuwa na mambo mengi. We niite, tunafanya kazi ya Mungu. Na kama wale ambao tunataka tuimbe pamoja, yani nipo kwenye mitandao ya kijamii. Utanipata Facebook, utanipata kwa Ines Francis. Lakini namba za simu, labda nitaje namba za simu. Namba zangu za simu 0754 27 85 98. Amina.
Nakushukuru sana.
Amen.
Nikutakia utumishi mwema.
Amina.
Asante.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.